Moja ya ujumbe ambao unaumiza na unasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni ujumbe huyu wa mtu ambaye ameandika yuko chini ya kifusi huko Kariakoo. Ujumbe huu kaandika hivi: leo ndio siku yangu ya mwisho. Aise, mlioko uraiani tupambanieni, tupo wengi sana huku chini, hewa inaisha. Tuna wenzetu waliozimia kwa mshtuko kama watano, tumepambana tumeshindwa, tumeshakubaliana na lolote, dunia sio yetu. Akaweka na emoji za kulia. Huyu mtu hapa ameandika kwamba anaitwa Johnson Evans. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo ameandika, na komenti hii imezagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kiasi kwamba Mheshimiwa Majaliwa amefika eneo la tukio na kutangaza kwamba oksijeni itapelekwa chini kwa waliokwama, kwamba hewa ya oksijeni itaenda chini huko kwa waliokwama watu wengine, ili kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri na watu wanaendelea kuokolewa kadri inavyowezekana. Hakika jamaa huyu ambaye ameandika meseji hii ameandika kwa uchungu mkubwa sana. Hata Mheshimiwa Waziri kaona jamaa huyu ameandika kwa uchungu mkubwa mno kwamba kuna wengine tayari wamezimia wapo huko chini na zoezi linaendelea kufanyika la uokoaji, lakini pia wanajeshi wameongezeka kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha watu wanaokolewa wakiwa salama bin salimin. Hakika hili ni jambo ambalo linaumiza sana, ni jambo ambalo Watanzania wengi wanaomba Mwenyezi Mungu watu ambao wako huko chini ya kifusiko basi watoke wakiwa salama ili waweze kuwaona ndugu zao kwa mara nyingine tena, kwa sababu waliondoka kuelekea makazini, lakini haikuwa siku nzuri kazini siku ya hii leo. Inaumiza sana. Maoni yako ni muhimu sana mtazamaji wa Bongo Super Media, andika hapo katika sehemu ya comments. Hicho ni kifusi na gorofa limeanguka huko Kariakoo, bado watu wako chini, lakini juhudi za kuendelea kuokoa zinaendelea.